Ikhtilafu nyingi, kipi cha kufanya? Mtume akatufundisha akatuambia, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, shikamaneni na mwenendo wangu. Mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitabu na sunna. Kadhalika shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongoka baada yangu mimi. Mkifanya hivyo mtabaki salama mpaka kiyama kitawakuta. Akhbarahu Allahu annahu sayaqa ikhtilaf. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ikhtilafu zitatokea. Fa awsahum bima yasnauna 'inda al-ikhtilaf, kisha akawahusia kwa yale ambayo yatakaye, yani ikiwa ikhtilafu zitatokea kipi wakifanye. Wakanu kadhalika, na hivyo ndivyo ilivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana sahabatu idha ikhtalafu fi shay'in, ilikuwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam watakapokhitilifiana juu ya jambo, raja'u ila alkitabi was sunna, basi wao hurejea kwenye kitabu na sunna. Fa anhau ikhtilafahum, ni muda mfupi sana zile ikhtilafu zao zinakuwa zimeshaondoka. Warajau ila alhaq, na wao hurejea katika haki. Kisha maneno kwa kumalizia maneno ya muallif aliposema falam yakul fihim illa khaira, kwamba Mtume alishajulishwa na Allah kwamba baadaye zitatokea ikhtilafu au maswahaba zako wataitilifiana, litatokea hili na lile na lile, lakini Mtume swalla salama hakusema lolote isipokuwa alisema kheri. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam athna alaihim, aliwasifia maswahaba zake ma atla'ahu Allah ala ma yahsulu fihim ba'da, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuonyesha na akampa habari yale yatakayotokea, ima kuitilifiana au kutokea hata baadhi ya vita kama ilivyotokea, lakini haina maana ya kwamba wewe kama Muislamu usimame na kuanza kumtukana mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ni mbaya, yule alikosa, yule alifanya nini. Kuhukumu hivi ni makosa kwako wewe, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha dhukira ashabi, pale atakapo idha dhukira ashabi, watakaposema maswahaba zangu, ukisikia mtu anawasema kwa ubaya, fa amsiku, nyinyi nyamazeni. As-sukut, kunyamaza kwako ni aula na ikiwezekana ondoka katika kikao hicho. Na tunayasema haya kwa wale ambao hawakuwepo katika darsa ni kwa sababu munasaba wa masiku haya tunaishi ni masiku ambayo ndiyo masiku haswa wanatukana maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wewe hadhari hadhari, usije ukajiingiza katika mkumbo huo wa kenge na mambo atakuwepo muhumu, usije ukafanya hivyo, utakuwa ni mwenye kuangamia. Mwenye kumtukana mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ni kafir, kwa sababu hawa wamesharidhiwa, wameshapewa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wao ni watu ambao wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad radiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Alafu wewe unakuja kusimama na kumtukana Abu Bakar, ukisema finnar, ukisema Umar finnar, ukisema Aisha finnar, wal iyadhu billah. Mtu anasimama na kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa tu kwa kifo cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifariki taban, na ilitokea ikhtilafu zilizotokea. Je, ndio uanze kuwatukana maswahaba? Si tumeambiwa wakitajwa maswahaba zangu nyamazeni, faamsiku. Wao hawana isma, al-ismatu lil-anbiya. Ikiwa waliteleza basi nyamaza kimya. Lakini pia tayari kwa hizo zalali zao kuna mambo ambayo kule kuishi tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wana fadhila hizo zinafunika ile makosa yao. Lakini pia kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kunafunika makosa yako. Je, mimi na wewe ikiwa huwapendi basi waseme kwa vizuri, na kama unaochukia basi usiwaseme pia kwa ubaya, kwa sababu kuwasema kwa ubaya ni kuangamia. Tumeona kwamba yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, ewe mjumbe wa Allah, lini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama a'adatta la, hivi kipi hasa umekiandalia hicho kiyama? Akaambia, wallahi ya Rasulullah, sina lolote wala sina chochote kikubwa ambacho nimekiandaa kwa ajili ya hicho kiyama isipokuwa hubbi laka ya Rasulullah, ni mapenzi yangu tu mimi kwako wewe na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapenda maswahaba zako, hilo tu basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma man ahabba, mja atafufuliwa na wale wapenzi wake. Wewe kama umempenda sahaba basi itakuwa kwamba utafufuliwa na maswahaba. Kule kuwapenda tu ni jambo ambalo linaonekana kidogo, huna chochote Kifanya, lakini huyu sahaba anapewa tazkia kwa kuwapenda tu, anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, mja atafufuliwa na wale ambao ni mwenye kuwapenda. Kisha kauli yake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharu ashabi la taqulu fihim illa khaira, waacheni kabisa msiwaguse maswahaba zangu, msiseme lolote isipokuwa ikitokea kuwasema basi wasemeni kwa kheri. Dharu yani utruku ashabi min alkalami fihim, msiseme maneno machafu kwa maswahaba zangu. La taqulu fihim illa khaira, msiseme lolote kwa maswahaba zangu isipokuwa maneno mazuri. Wa asahu min dhalika, na la sahihi zaidi katika hayo hadith ni ile hadithi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane, msiwaseme kwa mabaya na machafu mkawatukana maswahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anaapa, anasema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lau anfaqa ahadukum, lau mmoja wenu nyinyi, mimi na wewe na mwingine na mwingine na mwingine, angelitoa chochote kile katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mithla Uhud dhahaban, mfano wa jabali Uhud dhahabu kaitoa, au Kilimanjaro au mlima wote uliojua Meru dhahabu na uzito wake, ukatoa kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, haiwezi kufikia mudi ya mmoja wao wala nusu yake. Mudi yani ile anaitoa moja yani ya sahaba, wewe toa mfano jabali Uhud, haitofikia. Yani sahaba ametoa tu mfano wa mudi, wewe umetoa mfano wa nini? Hiyo haitofikia mfano ile mudi wala hata nusu yake. Mtume swalla salam anasema fal'amalu alqalilu min ahadihim khairun, amali chache katika mmoja wao hao maswahaba ni bora min al'amali al'azim mimman jaa ba'dahum, kuliko amali kubwa iliyofanywa na yule aliyekuja baada yao, yani baada ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Anasema lisabiqatihim bilislam, kwa wao kutangulia kwenye dini ya Uislamu, yani wao kutangulia kuwa wao wameishi katika zama zilizokuwa bora, kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni wale walioishi katika karne yangu mimi, nao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wale watakaofuatilia maswahaba, kwa maana kwamba tabi, kisha watakaofuatilia tabi tabiina. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewatolea ushahidi maswahaba zake. Mpaka kufikia hapa tutakomea kulingana na muda wetu. Niseme subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.